Weka na kinu. Kinu ni kirefu kuliko Ateba. Shabalala mwenyewe ana vidonda vya tumbo. Kibu Denis anapenda massage, anaumwa kichwa kila siku. Simba mechi kesho isipokuwa pacha, naomba washabiki wa Simba wataponiona wachukue panga, wanikate mkono, wanikate mkono, afu wa mkono wapelekee maskari, maskari waupigie wahalifu. Na serikali yetu tukufu inayotuletea amani Tanzania, na mpaka leo natuletea amani. Kisikia hilo swala kwamba washabiki wa Simba wamemkata mkono Baba Rabiat, hilo swala serikali isingilie, iache kabisa. Kama Simba kesho alipacha, William wa Simba yeye ndo akate. Yaani yeye ndo akate kabisa. William wa Simba yeye ndo akate mbele ya mamangu mzazi. Mamangu mzazi akisema mwanangu msimkate mkono, William piga kofi mamangu. Mwanangu Rabiat akisema baba atanitafutia na nini mkono no mtafuta no mpa riziki, kangoe meno matatu. Mke wangu akisema mme wangu jamani mkono ndo ni papasa, piga ziwa mpaka afwe. Na serikali isingilie. Kesho mechi ya Simba ya shirikishi pacha, nimemaliza. Hivi unanijua vizuri?
Unajiamini nini kama kesho Simba atakuwa?
Nina uhakika na kikosi cha Simba bado kinajitafuta. Wale ni wakubwa. Wale ni wakubwa. Simba kesho ni pacha. Kwani mimi kwa nini sijue? Kesho ni pacha. Wao washabiki wa Simba, William Wakoro, kesho pacha. Msipo pacha mnikate mkono. Afu wa mkono mpelekee maskari, maskari wapigie wahalifu. Mimi hapa kati kama wiki mbili Mwenyezi Mungu hajanipendelea. Nikiangalia Azam alinifunga goli na Tabora akanifunga, baadaye kocha akaondoka. Upande wa pili engineer alikuwa amevaa kiatu. Hicho kiatu sisi tulikuwa tunakiona ni kizuri, kina dhahabu juu, lakini engineer akachukua kile kiatu kakivua, kumbe yeye ndiye alikuwa anajua kimembana. Na imaanisha Gamondi kilikuwa ni kiatu cha engineer. Sasa engineer akakivua kamuondoa. Kwa hiyo sisi tunamuona ni mzuri, lakini yeye ndo anajua kakosea wapi. Alafu pia nimeletewa kocha. Timu yoyote ya dunia ikimleta kocha afu kesho kuna mchezo mkubwa, waga lazima washabiki tuwe tuna nini na pressure. Lakini ukubwa wa Yanga na Yanga ilivyo pana, tunaweza tukapata matokeo, kwa kuwa story ya Yanga kwamba hata ikicheza bila kocha Yanga inaweza ikapata matokeo. Yani Yanga ikicheza hata bila kocha inaweza ikapata nini matokeo. Hilo ndo linatupa nini nguvu. Lakini hamasa ya leo ni kwamba wana Yanga nawahakikishia goli sio tano, lakini mbili tatu zinaingia. Al Hilal anatuachia pointi zetu. Hii ni klabu bingwa.
Hiyo lazima.
Hiyo ni lazima. Yaani hiyo ni lazima. Moja mbili lazima zidumbukie. Hiyo ni lazima. Kuna mtu anakimbia kuliko radi pale anaitwa Boka. Boka. Ni Boka anatisha yule. Ashai kukimbia kutoka hapa mpaka Ilala sekunde 10 na akarudi. Huyu anaitwa Boka. Namshukuru Mungu leo tumefika afya nzuri. Mwenyezi Mungu naomba ubariki Yanga leo ifungwe kwanza goli 2, ifunge kwanza goli 1. Ila kesho naomba Mwenyezi Mungu Simba awe pacha. Yaani suluhu suluhu.
Ndugu zenu huyo. Ndugu yenu huyo.
Ndio muombe njia Simba kesho afungwe. Na Simba kesho asipofungwa. Simba kesho asipofungwa, ndugu mwandishi wa habari, naomba washabiki wa Simba wasiniogope, wanikate mkono wangu, afu huo mkono waupelekee maskari, maskari wapige wahalifu.
Hebu rudia tena, sijakusikia.
Narudia tena, kwa kikosi cha Simba kilivyo kibovu, Ateba mwenyewe ni mfupi, hata ukimweka na kinu, kinu ni kirefu kuliko Ateba. Shabalala mwenyewe ana vidonda vya tumbo, Kibu Denis anapenda massage, anaumwa kichwa kila siku. Simba mechi kesho isipokuwa pacha, naomba washabiki wa Simba wataponiona wachukue panga, wanikate mkono, wanikate mkono, afu wa mkono wapelekee maskari, maskari waupigie wahalifu. Na serikali yetu tukufu inayotuletea amani Tanzania, na mpaka leo natuletea amani. Kisikia hilo swala kwamba washabiki wa Simba wamemkata mkono Baba Rabiat, hilo swala serikali isingilie, iache kabisa. Kama Simba kesho alipacha, William wa Simba yeye ndo akate. Yaani yeye ndo akate kabisa. William wa Simba yeye ndo akate mbele ya mamangu mzazi. Mamangu mzazi akisema mwanangu msimkate mkono, William piga kofi mamangu. Mwanangu Rabiat akisema baba atanitafutia na nini mkono no mtafuta no mpa riziki, kangoe meno matatu. Mke wangu akisema mme wangu jamani mkono ndo ni papasa, piga ziwa mpaka afwe. Na serikali isingilie. Kesho mechi ya Simba ya shirikishi pacha, nimemaliza. Hivi unanijua vizuri?
Unajiamini nini kama kesho Simba atakuwa?
Nina uhakika na kikosi cha Simba bado kinajitafuta. Wale ni wakubwa. Wale ni wakubwa. Simba kesho ni pacha. Kwani mimi kwa nini sijue? Kesho ni pacha. Wao washabiki wa Simba, William Wakoro, kesho pacha. Msipo pacha mnikate mkono. Afu wa mkono mpelekee maskari, maskari wapige wahalifu. Kesho pacha.
Kesho draw hiyo.
Nani?
Draw kwa unataka.
Mimi nishaongea, mimi ni Baba Rabiat. Mimi na jicho la tatu, mimi naona kila kitu. Atoboi kesho Simba, ila leo Al Hilal mbili zinaingia umoja, yani lazima.
Sasa leo kocha ni mpya. Kocha ni mpya bado.
Yanga ni kubwa, hata Yanga hata kama haina kocha. Yanga hata kama kocha hayupo, ikacheza bila kocha, wachezaji wa Yanga wanaweza wakapiga mpira na wakapata matokeo.
Sasa utaweza vipi bila kocha?
Hivyo Yanga unaijua vizuri, unaisikia, unajua historia ya Yanga.
Yanga ni pana. Yanga hata wakiongeza wachezaji wanne wanaweza wakamiliki mpira na wakafunga. Sasa Al Hilal ana nini? Ana vita yule. Anaomba kila nchi acheza na nini? Hapa leo anatuachia pointi zetu tatu. Atake asitake anatuachia alama. Hii ni Yanga. Yanga siwezi kupoteza mara mbili, hajawahi kutokea. Hii ni Yanga ya GSM, Yanga ya engineer ina washabiki wengi. Timu baba, timu Adam, so timu mama. Kingine cha mwisho, hilo ni ombi. Mimi nilikuwa naomba jamani ili ipite. Mai wetu tuliomuoa tumempa ujauzito, akatukimbia, tunamtafuta na mimba yetu, kumbe kamia KMC. Tumemfuata KMC, tumekuta katoa ujauzito. Tulikuwa tunaomba tumshtaki mai wetu, tumemfuata pale pale KMC na tunamwambia kwa nini mai wetu atoe mimba. Tulimpiga goli 5. Lile goli la penalti la 5, kumbe alidaka mimba. Baadaye akatutolea mimba mai yetu, tumemfuata KMC pale. Tunataka tuambie ujauzito wetu mai kaupeleka wapi?
Umeenda wapi?
Hey, tumempiga nyuma mbele. Kila siku nyuma mbele. Kidume kikaingia mai wetu. Kaona oh, ngoja niwakimbie. Kila siku tunamtafuta mai mai. Tumekuja kupeleleza, kumbe yuko KMC kajichimbia kule. Tumekuja kupeleleza, mimba nilitoa mume wangu, nisamee basi Yanga, nisamee. Tukampiga kofi. Ametuambiaje? Naomba unipe mimba nyingine. Kwa hiyo tunampachika tena mai wetu. Makoro. Wamepigwa nyuma na mbele tu. Al Hilal. Hapa Dar es Salaam kuna barabara mbili, Nyerere Road na Mandela Road. Utatuambia ni ipi kubwa? Sisi wa Tanzania hatujui. Al Hilal utatuambia ni kwa nini mwanamke anaota ndevu. Leo lazima unatuachia pointi zetu hizi tatu. Washabiki wa Simba kesho msipopiga pacha, mnikate mkono, afu huo mkono mpelekee maskari, maskari wapigie wahalifu na serikali isingilie.
Sasa mechi kakabidhiwa Dube bwana.
Dube ni mchezaji tumeshamfungua, yule alikuwa amerogwa, kafungwa fungwa nini, tumechukua chukua tu, tumeenda kwa Mwenyezi Mungu, tumempampa mafuta ya upako ya Mwamposa. Sasa hivi kakaa vizuri na Dube leo anatupia goli. Da kaka, hii ndugu mwandishi wa habari, hii ni Yanga, hii hata akija malaika wanafungwa. Hii Yanga ina kibali cha Mungu. Huyu kocha ukimwangalia vizuri kwenye kiuno mpya, Mungu kampiga muhuri. Nendeni pale Yanga ukaiongoze. Injinia kumleta ni sababu Mungu ndio kamuongoza we. Kamuongoza kocha, haya nendeni ukaiongoze timu yangu takatifu. Mwenyezi Mungu, nataka niwaambieni ukweli. Magorofa yote ya Kariakoo yamechoka yote. Limebaki hili moja la Yanga ndio zuri. Yaliyobaki yote bado lile la Simba lenyewe limeshakaa upande. Tulikuwa naomba watu wasiingie, muda ule na linaporomoka lile. Yameisha pale. Limebaki, yani parapanda ikija, magorofa yote yataondoka na milima, litabaki jengo moja tu takatifu la da Yanga Afrika. Lile ndo gorofa peke yake, hata upepo uje kivipi uondoki.
Sasa si mnamjengea?
Nani? Unasemaje?
Mnamsaidia kumjengea.
Narudia tena. Magorofa kuna moja limeshuka. Lile la nini la Kariakoo, lile la Sunderland lile lishakaa upande hivi, watu wasiingie. Juzi imeingia kule kuzimu, gari inapita inafanya limekaa kaa upande lile gorofa, na yenyewe muda usio mrefu linashuka. Msiingie kule kwenye andaki underground, nyinyi mnauza jezi vifaa, lile gorofa lishaisha. Nendeni la da Yanga Africa, ile gorofa ni nzuri. Konki gorofa kijana lile lina miaka 50, gorofa mzee lina miaka 300 huko, lile la Sunderland limekaa kacha. Muda gari ikipita, jamani, lishakufa lile.
Sasa Dube leo atatupia mangapi?
Dube leo ni goli hili moja linaingia la kichwa. Dube, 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 Dube. Yanga.
Kichwa kama mkwala.
Nani?
Kama mkwala.
Hamna kitu pale Mkwara wa Simba kuna nini pale? Ateba mwenyewe ni mfupi, hata ukimweka na kinu, kinu ni kirefu kuliko Ateba. Narudieni tena. Nakuja kwenye ligi ya ndani. Washabiki wa Simba kila mtu anamjua kale katoto katenge tengelele tenge tenge tengelele tenge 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 tengelele tenge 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 tengelele. Washabiki wa Simba mkakafuata mkakakate kichwa. Sisi tulikuwa tunainua kombe la ligi ya ndani, washabiki wa Simba wachukue kakichwa katenge wainue juu, ndio tutakuwa kombe lao. Wana nini wale? Kale katenge tenge tengelele tenge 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 tengelele. Wakakakate kichwa Simba ndio itakuwa kombe lao. Sisi tunainua NBC yenyewe.
Wenzao wanakula upepo tu kule.
Nani? Nani mli Simba kuna nini? Ateba. Hivi Ateba ana futi ngapi? Ateba nisema hata kinu ni kirefu, bajaji yenyewe ni mbovu kwa Ateba mtafunge magoli ya vichwa. Ndugu mwandishi wa habari, kuna Baka. Ule moto ni hatari. Pale round about kwenye kitovu kuna Ucho. Huyu Aucho anatisha, zile rasta zake ni sana mshahara wa Shabarara. Ndugu mwandishi wa habari, sijamaliza.
Kuna mtu mmoja anaitwa Pacome Zouzoua, alikula sahani 300 za pilau. Kila siku anakula mbuza anamaliza mpaka namkia. Akikimbia pale, serikali inatudanganya, oh, uwanja wa taifa tunaujenga, uongo. Nani Pacome kakanyaga kanyaga nyasi kila siku anadidimiza. Huyu mtu ditu ditu limetoka kule, nani yase kilile. Aziz Ki. Aziz Ki mwanangu akipiga shuti. Manula sio unaona sasa hivi hadaki. Kwa nini baada ya Aziz Ki kuja Manula kakaa pembeni? Alipigwa mikono mpaka sasa hivi na umo uongo. Manula bado kijana kashalemazwa na Aziz Ki. Yaani Yanga nzima, kikosi chote cha Yanga ni sawa sawa na Barcelona, Madrid, Manchester, ndio kikosi hiki kimoja cha Yanga. Akili moja ya engineer inayofanya kazi ya kimipira sawa sawa na kikosi chote cha Azam na Koro.
Kumbe ni kubwa namna hiyo.
Hey, Yanga kubwa wewe. Yanga ni baba lao. Yanga Konki Master. Unavyoiongelea Yanga unaongelea Barcelona, Real Madrid zile kule, lakini Simba hata mawantilia wanaopika chakula akivaa jezi, Simba akiingiza kikosi Simba anafungwa.
Sasa mechi hiyo itaisha ngapi ngapi?
Nakwambia hivi, narudia tena. Ndugu mwandishi wa habari, narudia tena. Kesho Simba asiposuru Simba kesho. Narudia tena, navua na miwani Baba Rabiat. William wa Simba yuko wapi? William Koro yuko wapi? Mechi nimeshaiona. Kwa kikosi cha Simba kilivyo kibovu, Ateba mfupi, Shabalala na vidonda vya tumbo. Nani Kibudeni Sinyega sasa hivi anataka kufanywa massage. Kesho mechi ni suruhu. Wasipo suruhu kesho, naomba washabiki wa Simba wasiniogope, yani wasiogope kabisa. Wasiniogope. Wachukue panga, lile panga refu lile. Wanikate mguu ka. Alafu huo mguu wautwangie kisamvu. Mama yangu mzazi aliyenizaa naye Simba kindakindaki, yeye ndo atwange kisamvu. William wa Simba hawana hesabu ko ko ko. Na serikali yetu tukufu ndiyo tuletea amani Tanzania, na mpaka leo tuna amani iliyotuondolea majanga ya dunia. Majanga ya dunia tunasikia nchi zingine. Ikisikia hiyo habari kwamba Baba Rabi atakakatwa mguu, hilo swala isingilie. Kesho Simba mnakula pacha. William wa Simba kesho pacha.
Lakini wao leo wanasema wanakuja kushuhudia kile ambacho walishuhudia dhidi ya Tabora United au Simba.
Nani Simba? No, wasikalili. Wasikalili ndiyo Simba ani Tabora alitoa mchezoni na Azam, lakini Yanga iweze kapigwa marais. Mpira ulimdundia Tabora, sijakataa, ukamdundia Azam, lakini uwezo ukadunda tena kwa Al Hilal. Hii ni Yanga ndugu mwandishi wa habari. Kuna Boka. Boka juzi alipigiwa simu Mwanza, mwizi wako tumemkamata. Boka alitoka Dar es Salaam dakika 30, kakimbia na mguu kaenda Mwanza, kamtia mwizi ndani, katoka Mwanza na mguu kakimbia mpaka hapa. Boka ana vikombe vitatu vya riadha, alikuwa mkimbia riadha yule. Juzi alikula mbuzi wawili akawamaliza. Huyu ndo Boka. Nani injinia amemtoa mbinguni kabisa, kashushwa na Mungu. Ukimwangalia hapa kwenye kwapa ana muhuri wa Mungu. Kacha nenda ukachezee Yanga. Aziz Ki unamjua wewe? Aziz Ki unamjua?
Lakini ndo hapo hapo.